Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi sana, habari ni nyingi sana, lakini miongoni mwa issue ambazo nimekuja nazo right now ni kuhusiana na ile couple ambayo ilitikisa sana mtandaoni siku za nyuma kidogo, lakini pia ilikuwa ni couple ambayo watu wengi sana wanaifuatilia kwa sababu kila kukicha walikuwa wanajipya mazawadi, kila kukicha wanapeana, mara leo wapo kasino, mara leo wameenda kwenye uzinduzi sijui ya nini kwa CRDB, mara leo wapo huku, na hata Chato pia walikuwa pamoja. Sasa inasemekana tayari Jini Mkata Kamba ameshafanya yake. Sasa hivi kila ukipita Instagram unaona tu ni ma ex ndo yamesambaa, yani kwamba kwenye picha zao wamewekewa X nyekundu, alama ya X nyekundu. Ina maana yani ni hakuna chochote kinachoendelea, kwamba tayari mahusiano yao yameshafika tamati. Walianza pamoja, lakini sasa hivi kila mmoja yuko yani ame separate na mwenzake. Na sababu iliyofanya hayo mambo yote ndiyo niliyokuja kukujuza hapa. Sababu yenyewe da, yani mpaka unashindwa mtu uanzie wapi, kutokana na ni vitu ambavyo hakuna mtu aliyetarajia kwamba inaweza kuwa hivi, kutokana na mahusiano yao jinsi yalivyokuwa, yalikuwa na uzito zaidi, yani kila mmoja alikuwa anazungumza na kila mmoja alikuwa anawatakia heri. Mbaya zaidi, unajua hata Harmonize pia alienda mbali kidogo, akasema kwamba aliwataja hata ma MC ambao angependa wao washereheshaji kwenye harusi yao ama kwenye ndoa yao. Unaona, kwa hiyo watu tulikuwa tunakaa tukiamini kwamba watu wako serious na jambo lao la ndoa linaweza likafanyika hivi karibuni, lakini mpaka kufikia hivi sasa nahisi Sara huko alipo ana furaha sana moyoni mwake. Yaani nahisi kuanzia usiku wa jana na leo ni mtu ambaye ana furaha kutokana na haya ambayo yametokea. Well, issue kubwa nitakueleza hapa. Cha kufanya tu ni uendelee kubaki na mimi, lakini pia nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, then utabonyeza neno la subscribe, lakini kwa mbele utakutana na neno I mean na alama ya kengele pia utaibofya. Utakuwa wa kwanza kujipatia update zetu mbalimbali pindi tu tutakapoziachia. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila kona unakutana na picha ya Harmonize pamoja na Kajala imewekwa alama ya mkasi kwamba hakuna tena mahusiano yao, yaani hakuna tena mahusiano kati yao. Na Kajala ameenda mbali zaidi, ukienda kwenye Instagram page yake Kajala amefuta picha zote ambazo alipiga na Harmonize au alimposti Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Iko kitu ndio kimefanya watu waamini zaidi kwamba huenda kweli hakuna mahusiano kati yao. Kwa hiyo vitu jamani, mambo yameshakuwa mambo. Yaani unajua hakuna mtu ambaye alitarajia kama li jambo linaweza kutokea. Na sababu ya haya yote inasemekana kwamba ni yule mtoto wa Kajala, kwamba yani kumbe yule mjomba Chumali, yule Harmonize I mean, alikuwa pale pia anapamezea mate. Ina maana yeye hapa kwa Kajala alikuwa anapita tu kama njia, alikuwa anataka connection ili aweze kumpata yule Paula, kwa maana ya kwamba hata kipindi kile kesi yao Paula na Rayvanny ilimuumiza sana Harmonize. Wewe mwenyewe ulikuwa unamuona anavyoumia mara mahakamani mara wapi, na akaandika ujumbe mkubwa zaidi, ujumbe mrefu akitaka Rayvanny aweze hata kuhukumiwa, yani hata afungwe jela kutokana na jambo ambalo alilolifanya sio sahihi. Alizungumza mambo mengi sana, baadaye kidogo nitakukumbushia kitu ambacho alikiandika. Kwa hiyo watu wamecompare na kusema kwamba kumbe ndio maana Harmonize ulikuwa una hasira sana na Rayvanny kipindi kile ilivyokumbana ile kesi ama picha zao kuvuja za Paula, kumbe na wewe pale ulikuwa unapavizia. Unajua ni namna gani ambavyo inakuwa inauma kwamba yule ambaye unamfukuzia, unamtaka, unamtamani, unampenda, end of the day usikie kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu fulani. Unaona jinsi ambavyo inaumiza. Kwa ndicho ambacho kilimtokea Harmonize kwa namna ambavyo inasemekana. Kwa hiyo kitu hiko kimemfanya Kajala amekasirishwa baada ya kukuta messages kwenye simu ya mtoto wake kwamba Harmonize alikuwa anajimaliza messages za approaching, yani kwamba anamapproach mtoto wa mtu, lakini pia anamtumia hata mapicha eti akiwa anatoka kuoga nini, Harmonize anajimaliza pale, anatuma mapicha, anafanya nini. Unaona, yani kwamba mama amezifuma hizo picha kwamba alikuwa ana hivyo yani anamtongoza yule Paula. Sasa Ni vitu ambavyo wewe kama mama kusema kweli, yani kwamba mama upo kwenye mahusiano, mtu ambaye upo kwenye mahusiano ukaja kusikia ama kufahamu kwamba huyo huyo baba anamtaka mtoto wako. And kama umeshafahamu pia Harmonize katika safari zote ambazo anatoka na Kajala, Paula naye lazima awepo. Hata siku ile ambayo walienda live, Paula naye alikuwepo. Wameenda Zanzibar, Paula alikuwepo. Kwa hiyo ni inaelekea hata vile kumuona mara kwa mara ilikuwa inamtengenezea yeye. Kwa hiyo vile mtu unayempenda unatamani umuone kila mara. Sio kwamba yeye ni mtoto wa mpenzi wake, hapana, bali kuna kitu chake ambacho alikuwa anakitaka, na hata mavazi aliyokuwa anayavaa sometimes watu wanasema jamani, Paula unajisahau kama hapo uko na baba. Kwa hiyo ni kuna ile hali fulani hivi watu wakawa wanamsema sana Paula kwamba inakuwaje wewe sehemu ambayo yuko baba yako na mama yako na wewe unakuwepo. Bana, ni vitu ambavyo kumbe Harmonize pia huenda alikuwa anapenda yale mazingira kwa sababu ya hivyo tayari moyo wake ulishakuwa kwa Paula, sema pale tu alikuwa ni kama anatumia connection. Kwa hiyo naambiwa dada kakuta messages ama Kajala alikuta messages kwenye simu ya mtoto wake na akapaniki sana, na hatimaye mambo yamekuwa hivyo. Sasa sijajua issue nzima inaendeleaje, lakini kilichofuata Kajala amefuta picha zote za Harmonize, japokuwa kwa Harmonize yeye zimebaki. Yani ni kwamba yeye Harmonize hajafanya kitu chochote, kwa sababu unajua kwamba ugomvi yani yeye, yani unajua kuna ile hali fulani hivyo kwamba ingekuwa ni yeye ndo amekuta vitu vya aina hiyo kwa Kajala, yeye angekuwa wa kwanza kufanya hivyo vitu. Lakini kwa kuwa Kajala ndio mwathirika mkubwa ama ndo muhanga mkubwa, ameamua kufanya hivyo yeye kwa sababu inamuumiza kwa upande wake kwamba mimi na date na wewe at the same time na wewe unamtaka mtoto wangu. Inakuwa ni jambo ambalo sio la adabu na sio afya, unajua. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekumbana nacho na ndo kitu ambacho kimewakuta. Watu wanajiuliza jamani, yale matatu yote yamekuwa ili yaani yamefikia wapi? Je, Kajala ataenda kuifuta ama ni vipi? Lakini ameenda mbali zaidi, Kajala ameenda kuwa unfollow. Yani ka unfollow zile picha, I mean ka unfollow, yani kama unfollow kama sio kumblock Harmonize. Baada ya kufuta picha kaenda kama unfollow kabisa, na maana sasa hivi Harmonize sio miongoni mwa marafiki wa Kajala kwenye Instagram page yake. Mambo jamani, mambo haya yashakuwa mambo. Kwa hiyo issue nzima ndio hivyo, katembeza unfollow kubwa sana Kajala, lakini pia amechoma hati za kusafiria za huyu Dubwana. Na unakumbuka kipindi kile kuna picha walikuwa wameonekana wamepiga pale nyumbani kwa Kajala, mpaka toka anasema jamani, mbona hii location hapa ndo huwa hata Paula anapiga picha mara nyingi sana. Na maana siku hizi Harmonize analala na kuamka hapa kwa Kajala, imekuwaje? Hana sehemu za kuishi ama ni vipi? Unaona, watu walizusha sana huo mjadala. Kumbe ni kweli bana, Harmonize alikuwa anakaa kwa dada, alikuwa anaishi kwa kina Kajala, unaona. Kwa hiyo baada ya hayo, baada ya kutokea hayo yote, Kajala akaamua kuchoma hati za kusafiria, lakini pia amechoma baadhi ya nguo za Harmonize, lakini amemfukuza kabisa na Harmonize kwamba sitaki kukuona. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anakaa eti ofisini pale mjengoni pale kwenye lebo ya Konde Gang ndo analala na kuamka hapo. Kwa hiyo mambo jamani yashakuwa makubwa, ina maana kimesha nuka. Wale ambao walikuwa wasema hawatuachana sasa hivi wameachana. And of course ndo hivyo, unajua hakuna mtu mwaminifu, ina maana kila mmoja ana jambo lake ambalo analifuata kwako. Ni wachache sana ambao kweli kabisa wana dhamira nzuri sana kwako, na wengine wanaona yani wanapita kwako kama tu njia. Kuna wengine wanaona kabisa huu ni mlango mimi wa kupata kitu changu ninachokitaka, aidha kumtaka rafiki yako, sababu unaweza kuwa na mahusiano na mtu kumbe hayuko kwenye mahusiano naye, anataka tu njia ya kumpata rafiki yako, best friend wako ndiye anayemtaka, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo mahusiano yao yalivyoanza. Unakumbuka hata Sara pia alishawahi kuzungumza kitu kama hiko kwamba yani yeye alivyoanza mahusiano, mimi ama urafiki, alivyoanza ukaribu na Harmonize, alipata kugundua kwamba tayari Kajala alishaanza kuwa na urafiki na Harmonize. Maana kama Harmonize ni mtu mzima na anafahamu kabisa haya mambo kwamba Kajala ni rafiki wa Wolper, ina maana asingeweza kufanya hiki kitu. Ina maana aliamua kumwacha, ina maana aliamua kutoka kwa Sara ili aweze kumpata, I mean, aliamua kutoka kwa Wolper ili aweze kumpata Sara kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Unafahamu kwamba Harmonize Amesapotiwa sana, yani Sara alikuwa kwake ni kama sponsor. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alitoka kwa Wolper ili aje kwa Sara kwa sababu ya pesa ama kutafuta sponsor, na ametoka kwa Sara kuja kwa Kajala ili kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, yani kwamba alikuwa anataka kitu fulani. Kwa hiyo akaona njia rahisi ya mimi kwenda pale, kufika pale ni kupita hapa, na ndicho alichokifanya. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo nahitaji nikushirikishe. Kuna siku Kajala kwenye Insta story yake aliposti, aliandika never hurt someone for your own selfish reason, yani kwamba usimuumize mtu kwa sababu zako tu binafsi, ama yani kwa vile ubinafsi wako usitaki kumuumiza mtu. Kwa hiyo huenda labda alikuwa anamaanisha hivyo kwamba yani ameumizwa kwa tamaa zake, unaona, kwa vitu ambavyo alikuwa anaviwishi yeye, yani kwa uselfish wake, kwa ubinafsi wake yeye ameamua kumuumiza mtu wa watu Kajala, jamani. Lakini watu bado wameposti ule ujumbe mrefu ambao Harmonize amini aliuandika kwenda kwa Rayvanny kwamba yani inakuwaje unatembea na mtoto wa kidato cha tano wakati yuko chini, unajua yuko chini ya sheria, sijui ni kosa la jinai na kifungo chake si chini ya miaka 30 na vitu vingine kama hivyo. Mengi sana alizungumza, mpaka watu akasema hivyo, inakuwaje unamponda msanii mwenzio kiasi hiko? Mabifu mengine yenu msiyalete huku. Nakumbuka ni issue ambayo jinsi issue ambavyo ilienda. Kwa hiyo watu wamerudi nyuma wakasema kumbe ndio maana Harmonize alikuwa anamsema sana Rayvanny, kwa sababu kumbe naye pale alikuwa anapafukuzia. Anyway, issue ndio iko hivyo. Sijui kwako mtazamo wako ni upi? Je, unahisi haya mambo ni kweli ama ni vipi? Lakini mpaka kufikia hatua hiyo, wengine wanasema ni kiki, kuna kitu ambacho wana kitengeneza tu kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea, sema tu ni kiki. Lakini wengine wanasema hili jambo kweli liko serious, ni kweli kabisa limetokea hivi, wale watu ambao wapo karibu na hawa. Lakini kuna wale ambao unafahamu kabisa kwamba wajuzi wa mambo, yani wao jambo kabla ya kutokea tayari wameshaliona, tayari wameshatujuza kwamba haya mambo ndivyo yanavyoendelea, kwamba Harmonize na Kajala sasa hivi imebaki story, na sababu kubwa ni kwamba Harmonize alikuwa anamtongoza Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo Kajala ameamua hivyo, katoa maamuzi yake hayo aliyoyatoa kwamba ni ndio sijui ame break up, sijui amepeana likizo, sijui ni vipi, ila amekasirika kwa maana ya kwamba amefuta picha zote za Harmonize na picha zote ambazo aliwahi kupiga na Harmonize amemunfollow, lakini pia amechoma hati za kusafiria, lakini pia amechoma nguo. Jambo kubwa zaidi, amemtimua pale nyumbani alipokuwa anaishi naye. Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.